Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote ametuumba na maadini moja, maadini yetu ni at-turab. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sote tuwe katika hali hii ambayo kwamba tuko, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa mipango yake na kwa kadari yake alijalia tuwe ni rangi tofauti, na ndiyo maana katika sisi kuna weupe, kuna weusi. Mwenyezi Mungu amejalia katika sisi kuwe kuna wafupi na warefu. Katika sisi Mwenyezi Mungu amejalia kuna wanaume na wanawake. Katika sisi Mwenyezi Mungu amejalia kuna matajiri na maskini. Hizi zote ni tanawu katika uumbaji, si sababu ya watu kutofautiana kwa haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba nayo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika mambo ambayo Uislamu umepiga vita, haki ya kupiga vita ni watu kutofautiana kwa sababu ya hizi tanawui sampuli katika kuumbwa. Yani Mwenyezi Mungu amepiga vita mtu mrefu kumdharau mfupi kwa sababu tu yeye ni mfupi, au mfupi kumdharau mrefu kwa sababu tu yeye ni mrefu. Mwenyezi Mungu amekataza tajiri kumdharau maskini kwa sababu yule ni maskini, au maskini kumdharau tajiri kwa sababu yule ni tajiri. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, ameyapiga vita, na hii yote indalla ala shay'in, yadulisha kwamba Uislamu ni dini ambayo imekuja kuwafanya watu wawe ni kitu kimoja, hakuna tofauti kati yao, baina ajamihim wa arabiyihim wa aswadihim wa abyadhihim wa atwalihim wa aksarihim. Sote Mwenyezi Mungu ametuumba ni kitu kimoja, na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kullukum li Adam wa Adam min turab, nyinyi nyote mumeumbwa kutokamana na Nabii Adam, na Nabii Adam alayhi salatu wassalam ameumbwa kutokamana na huu mchanga. Na ndiyo maana ndugu zangu, Uislamu umekuja na madhahirul ijtimaa, haukuja na madhahirul iftiraq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alituambia, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, musitete kwa sababu mukiteta mukakhalifiana, ile nguvu ambayo mulikuwa munayo yote itapotea. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni pamoja musigawanyike, kwa sababu umma unapokuwa kitu kimoja, umma ule utakuwa na nguvu, umma ule utakuwa na izza, umma ule utapata kila wanachokihitaji. Na siku umma wakitofautiana kwa sababu yoyote ambayo wametofautiana nayo, umma kama ule lazima utashindwa, na lazima umma ule hautosongea mahali popote kwa sababu ya zile ikhtilaf na nizaat ambazo umma umekuwa nazo. Ndugu zangu Waislamu, walakum fi tarikhi khairu shahidin, mnapoisoma historia mutayaona vipi haya mambo yalikuwa, na nitawapa baadhi ya mifano ya kihistoria. Siku Waislamu walipokuwa kitu kimoja, siku Waislamu waliposhikana, Waislamu walifutahi mpaka wakafika Faransa. Ad-Daulatul Uthmaniya, Ottoman Empire, ukisoma historia yake walifika mpaka hudud Faransa, walifika mipaka, walifika boda ya Faransa.
Wanasema wenyewe katika historia, lau Waislamu katika balatu shuhada, katika maarakatu balati shuhada ambazo Waislamu walipigana kwa lengo la kuitaka kuiftahi Fransa iwe ni maaqil katika maaqilul Islam, lau Waislamu wangelifaulu kuiftahi Fransa, basi wanasema Fransa kwa wakati ule ingelikuwa na maendeleo kama Qurtuba ambavyo leo tukizungumza twasema ni katika nchi ambazo kwamba zina maendeleo. Waislamu kwa sababu ya umoja wao waliingia Spain, wakaiftahi Spain, na Waislamu wakaitawali Spain takriban miaka 600 au azyad min 600 sana, na ndiyo mpaka waliftahi wakaftahi hii miji ambayo kwamba twaisikia leo, miji mingi ya Kiingereza Ingereza, hii asili yake ilikuwa ni miji ya Kiislamu. Sikwambii Spain peke yake, taban istimar imekuja ikagawanya, imeifanya Spain iko kivyake, si imeifanya. Lakini lau wasoma historia utaona Uislamu ulifika mbali kabisa, na ilikuwa daulatul Islam ni dola inayoogopewa. Uislamu ukikohoa, magharibi ilikuwa ikitetemeka, kwa sababu Uislamu fanya nini? Umekohoa. Swali ndugu zangu niwaulize, leo Qurtuba tuko nayo, imerudi katika mikono ya Gharb, imerudi katika mikono ya makafiri, tena imerudi kwa dhilla. Waislamu walidhalilishwa, Waislamu walidhuufishwa. Ukisoma yule Alfonso Thani namna alivyokuja kuudhalilisha Uislamu, mwisho imefikia daraja Alfonso Thani mkewe yuwataka kuzaa, mke amwambia mimi nadhiri yangu nataka nizae fi masjidi Qurtuba, katika msikiti wa Qurtuba nizae hapo ndani. Na Waislamu walikosa nguvu ya kuzuia mambo kama haya. Na hata iliposimama Daulatul Murabitin kina Yusuf ibn Tashfin, na baada yao wakasimama Daulatul Muwahidin ya kina Muhammad Tomat. Pamoja na yote hayo, ilifika mahali Uislamu ukakosa nguvu, kwa sababu Waislamu walitofautiana wao kwa wao, Waislamu waliteta wao kwa wao, ikawa kuna duwailat saghira. Soma katika historia, soma katika Albidaya wa Nihaya, ufikie uone zile muluku tawaif. Muluku tawaif, Gharnata wana kidola chao, Qurtuba wana kidola chao, Ishbilia wana kidola chao, sijui wapi wana kidola chao. Alfonso Thani na waliokuwa kabla yake wakaingia polepole, faadhafu daulatan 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 ila an akhadhu Hispania kullaha, mpaka wakachukua Spain yote na hakuna jambo jingine. Ni kwa sababu Waislamu walitofautiana. Huu ni mfano wa kwanza. Nimesema nitawapa mifano ya kitarikhi kwamba watu wakishikana huwa ni izza na watu wakiteka huwa ni dhilla. Iache masala ya Spain, nenda katika hizi dola nyingine, nenda katika daula ya Daulatul Umawiya mathalan. Kabla ya huko rudi nyuma, njoo katika Daulatul Umawiya. Kipi ambacho kwamba kimeiangusha Daulatul Umawiya? Ni pesa walikuwa wanazo. Kipi? Ikhtilaf. Ikhtilaf ndiyo iliyoifanya Ad-Daulatul Umawiya miaka 92 tu ikaondoka, kwa sababu ile Baitul Khilafa yenyewe walikuwa wakiteta. Baitul Khilafa, soma katika historia, wale kina Marwan ibn Muhammad, kina wale waliomuzulu Yazidu Thani, ile kulipopatikaniwa ikhtilaf katika Baitul Khilafa iliwapa nafasi Bani al-Abbas kuja kuipiga Ad-Daulatul Umawiya, wakaiondosha, wakaingia katika utawala. Soma hiyo hiyo Ad-Daulatul Abbasiya, hiyo hiyo Ad-Daulatul Abbasiya, isome Ad-Daulatul Abbasiya sharqi Isome ad-Dawlatul Abbasiya gharbi. Gharbi twaizungumza hii kina Spain, sharqi twaizungumza Dawlatul Abbasiya kule likokuweko Madina, wapi. Utaona kila dola asli ya kuondoka imeondoka kwa sababu watu waliteta, watu walikhalifiana. Lakini ndugu zangu, tuache hizi duwailat ambazo zimekuja baadaye, twende katika hii Alkhilafatu Rashida. Alkhilafatu Rashida, ndugu zangu, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa alikuwa na miaka 40. Dawa alifanya kwa miaka 10, miaka 23. Miaka 13 ni al-Ahdul Makki. Al-Ahdul Makki ilikuwa ni ya kuutia Uislamu imani, aqida katika nyoyo. Kwa hivyo Uislamu katika al-Ahdul Makki haukuwa na futuhat. Al-Ahdul Madani, Mtume alipokwenda Madina ni miaka 10. Katika al-Ahdul Madani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu kwa kuwa ni kitu kimoja, ile ruqatul Islam ilienea. Ruqatul Islam ilienea. Mtume alikuwa akitoa zile buuth, akitoa zile majeshi, na wakati mwingine yeye mwenyewe Mtume akienda, Waislamu wakapigana mpaka Mtume yuondoka duniani. Uislamu umefika kwenye milango ya Warum, wazungu. Waislamu wamekwenda mpaka wamefika Tabuk, wamefika wamezichukua sehemu kadhaa, wamezichukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka duniani, Sayyiduna Abu Bakar alitawali miaka 2 na miezi ya kuhesabu. Katika miaka 2 ya Sayyiduna Umar ali Sayyiduna Abubakar aliyotawali, tatizo ambalo kwamba alikumbana nalo ni zile siraat dakhilia, kwa sababu watu walikuwa wamertadi. Kwa hivyo ikabidi Sayyiduna Abubakar atengeze majeshi kwa ajili ya kuwaregesha watu katika Uislamu wale waliortadi. Na miaka 2 nafikiri na miezi 3 ilikuwa ni muda mdogo sana, lakini kalimatul muslimina kilikuwa ni kimoja. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab yeye ametawali miaka 11 na miezi, kwa sababu Waislamu kilima chao kilikuwa kimoja. Waislamu katika ahadi ya Sayyiduna Umar waliftahi Furs. Waislamu katika Sayyiduna Umar waliingia mpaka Rum. Waislamu katika Sayyiduna Umar, yani kwa ufupi, Uislamu katika khilafa ya Sayyiduna Umar ulipanuka ukapanuka mpaka ukafikia, yani Sayyiduna Umar alipompeleka Muawiya atawali Sham, Sayyiduna Muawiya alipigana mpaka akafikia katika bahari. Sasa ikawa amwambia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, nataka uniruhusu nitengeze majahazi nivuke hii bahari, ambapo akivuka bahari ni Konstantinia, aiftahi Konstantinia ili nayo iwe katika dola ya Kiislamu. Lakini Sayyidina Umar akamwambia la, sitaki uhatarishe kuwachukua Waislamu uwatie katika bahari, na hatuna uzoefu na bahari. Lakini angalau Uislamu ulivyopanuka, umepanuka kwa sababu ya kitu gani? Umoja. Tunazungumzia umoja tu, watu walikuwa kilima chao ni kimoja. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akaondoka. Alipokufa Sayyiduna Umar, akaja Sayyiduna Uthman ambaye ametawali miaka 12 na Sayyiduna Uthman khilafa yake utaigawanya mara mbili. Ile miaka 6 ya kwanza alifutahi sehemu nyingi, Uislamu ukaenea. Miaka 6 ya pili Waislamu wakaanza ikhtilaf wao kwa wao, fatawaqafatil futuhat, zile futuhati zikasimama, ikawa Waislamu hawafanyi tena futuhi nyingi nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu khilafu zimeanza, mpaka akauliwa Sayyiduna Uthman. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, kwa sababu ametawali na khilafat zilikuwa ni nyingi. Sayyiduna Ali ametawali nafikiri miaka 5 na au miaka 4 na Sayyiduna Ali, utaamini ndugu yangu, katika hii miaka 5 au 4 aliyotawali hakuna hata mji mmoja uliofutahiwa.
Si kwamba Sayyidina Ali alikuwa ni dhaifu. Sayyidina Ali hakuwa dhaifu. Sayyidina Ali kilichomfanya asifutahi miji ni kwa sababu alipotawali kulikuwa na waqa'atul Jamal, hajakaa vizuri ikaja waqa'atu Siffin, hajakaa vizuri imekuja waqa'atu Naharawan, hajakaa vizuri yamekuja mas'alatu tahkim. Sayyidina Ali ameketi katika khilafa, hakuionea raha khilafa, wala Uislamu haukuendelea tena kupanuka, kwa sababu Waislamu walikuwa wameanza kuteta wao kwa wao. Sayyidina Ali ibn Abi Talib akafa. Wote hao Mwenyezi Mungu awarehemu, ni masahaba wetu watukufu ala rasi wal ain. Sayyidina al-Hasan akatawali. Sayyidina al-Hasan akaangalia baada ya miezi sita, akafikiria akaona hizi ikhtilafu hizi ambazo leo sisi tuko nazo zitatufanya Uislamu usende mbele. Ili Waislamu wawe kitu kimoja, wacha mimi nitanazal, niache khilafa, Muawiya atawali peke yake, ili Waislamu wawe na kilma kimoja. Sayyiduna al-Hasan akaacha khilafa. Alipoacha khilafa, Muawiya akatawali, Waislamu akarudi kitu kimoja, futuhati zikaendelea. Ndugu zangu, siku tutakapotofautiana, au nitumie lugha, nyinyi watu wa Isiolo hapa Isiolo, siku mkitofautiana, ikiwa vita ni nyinyi kwa nyinyi, Uislamu hautosongea, hautotoka hapa kwenda hapo, kwa sababu akili zetu itakuwa zinashughulika kupigana sisi kwa sisi. Siku tukishikana, tutaona kwamba kuna dharura Uislamu tuutoe nje ya Isiolo tuupeleke mahali pengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili zetu wakati huo itakuwa hazifikirii vita vya ndani, zinafikiria vipi tutatoka nje tuueneze Uislamu wetu. Kisha ndugu zangu watukufu wa Islamu, adhabu za Mwenyezi Mungu ziko sampuli nyingi. Tusifikirie kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kuteremsha mabomu na kuteremsha. Hapana, hapana. Mwenyezi Mungu akitaka kuwaadhibu watu, kila watu huwaadhibu kwa namna atakayo. Kuna watu Mwenyezi Mungu aliwaadhibu na gharqa, watu wa Nabii Nuh na kina Firaun. Kuna watu Mwenyezi Mungu aliwaadhibu na upepo, upepo tu, upepo. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuman fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, upepo tu. Kuna watu Mwenyezi Mungu aliwaadhibu na saiha, ukelele. Anamwambia Jibril nenda, anata ukelele mmoja tu Jibril, watu wote wanakufa. Kuna watu Mwenyezi Mungu aliwaadhibu fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, ardhi ilipasuka wakadidimia ndani. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa kuwapeleka juu, faja'alna 'aliyaha safilaha qaumu Lut. Mwenyezi Mungu alipandisha mji mpaka alafu akauachilia, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Hizi zote ni adhabu, lakini na Mwenyezi Mungu akitaka kuwaadhibu watu wakati mwingine huwatilia furqa bainahum. Alfurqa adhab. Leo ikiwa Sheikh Muhammad Mukhtar na Sheikh Muhammad Nur mathalan wanapendana, wanaelewana, ghafla wakija wakiona wao kwa wao wanateta, hawaelewani na kila mmoja yuko dhidi ya mwenzake, hii ni adhabu Mwenyezi Mungu ameiteremsha, yuwataka kuwaadhibu wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipotaka kuwaadhibu hakuwaadhibu kwa kuwaletea mabomu, hakuwaadhibu kwa kuwaletea upepo, amewaadhibu kwa sababu gani? Furqa. Na hii imo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kuhusu Mayahudi. Mwenyezi Mungu asema kuhusu Mayahudi, fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha.
Mwenyezi Mungu alipotaka kuwatia adhabu Mayahudi alitia kati yao al-adawa, uadui. Yani imefika daraja Yahudi huyu hampendi huyu, yule hampendi huyu. Ni adhabu ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaadhibu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, nimemuomba Mwenyezi Mungu asiwaadhibu umma wangu kwa kitu kadhaa, Mwenyezi Mungu amekubali. Nimemuomba Mwenyezi Mungu asiwaadhibu wangu kwa kitu kadhaa, umma, Mwenyezi Mungu amekubali. Hadithi mwisho imekuja, nimemuomba Mwenyezi Mungu alla yaj'ala, asijalie furqa, asijalie furqa bainahum. Mtume asemaje? Famanaanihi rabbi, Mwenyezi Mungu amenikatalia. Yani Mwenyezi Mungu amemkubalia mtume yote, lakini mtume alipomwambia Mwenyezi Mungu jalia umma wangu wasitofautiane, Mwenyezi Mungu kama mtume la, mambo ya kutofautiana yaache. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka kuadhibu ummatu Muhammad huadhibu kwa sababu ya furqa, huadhibu kwa sababu ya kutofautiana wao kwa wao. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tuweni kitu kimoja, tupendaneni, kwa sababu Uislamu umeziba mapengo. Uislamu hautaki watu watofautiane, mpaka yale mambo madogo madogo ambayo huleta chuki Uislamu umekataza. Mtume amesemaje? La yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi, mmoja wenu asipose juu ya posa la mwenzake. Mathalan, Ustadh Muhammad Fazani amekwenda ameposa nyumba fulani, kuna binti amemposa ataka kumuoa na ashakubaliwa. Mimi sifai kwenda nyumba ile ile nikampose binti yule yule, ikiwa najua kwamba Ustadh Muhammad Fazani amekwenda akamposa yule binti. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu isilete chuki baini wa bainahu. Huyu bwana akaona kwa nini mimi nimeposa nyumba fulani na Ustadh Muhammad naye amekwenda kuposa nyumba hiyo hiyo, kwa sababu litaleta chuki. Uislamu umekataza. La yasum almuslimu ala saumi akhihi. Ikiwa mahali hapa mathalan, au kama ni masala ya bai'i, kile ambacho, au hadithi nyingine Mtume asema la yabi' ahadukum ala bai'ati akhihi, mmoja wenu asiuze kwa bei ya ndugu yake. Mimi nauza tomata, Muhammad tomata, mtu akija mwambie usinunue kwa huyo, njoo kwangu nitakuuzia kwa bei rahisi. Hapana. Kwa sababu ndugu zangu, haya ni mambo madogo madogo, lakini huleta chuki katika moyo. Uislamu umekuja yale mambo madogo madogo yote Uislamu ukaziba tusiyafanye, kwa sababu kusiwe na chuki kati ya Waislamu. Waislamu wapendane, Waislamu wafikiane, Waislamu ya kila kitu. Na ndiyo maana ndugu zangu, ndiyo maana wale maimam waliosoma, pamoja na kuwa wakati mwingine walikuwa wakitofautiana mawazo, hawakuteta. Mathalan, sote hapa tunafahamu ya kuwa Imam Malik aliishi zama, Imam Malik alikuwa Madina. Imam Malik aliishi zama moja na al-Imam Al-Layth ibn Sa'd. Al-Imam Al-Layth ibn Sa'd alikuwa Misri. Al-Imam Malik alikuwa Madina. Hawa watu walikuwa wakipendana sana, walikuwa hawatofautiani. Walikuwa wakitofautiana. Sheikh Atiya Muhammad Salim katika ulamai wa Saudia na kitabu chake amekiandika, amekiita Adabul Ikhtilaf. Ukisoma zile barua ambazo Imam Malik alikuwa akimwandikia Al-Imam Al-Layth ibn Sa'd na Al-Imam Al-Layth ibn Sa'd akimwandikia Imam Malik, pamoja na kuwa wanatofautiana, lakini utaona ni adabu, ni barua zimejaa adabu, zimejaa heshima. Watu walikuwa wakipendana, watu walikuwa wakipendana mwisho, na kila mmoja kullun ala madhhabihi, kullun. Imam Malik ala madhhabihi, madhhabu ahli al-Madina. Al-Imam Al-Layth ibn Sa'd ala madhhabihi, madhhabi ambayo kwamba alikuwa mwenyewe yafuata, lakini walikuwa wakipendana. Mwisho kabisa Imam Malik binti yake alipotaka kuolewa, Imam Malik Akamwandikia barua Alimamu Layth ibn Saad, akamwambia binti yangu amepata mume ataka kuolewa, na nimesifiwa kwamba mafuta yale itir, perfume, nimesifiwa kwamba perfume ya Misri ni mzuri zaidi kuliko perfume za huko Madina, niletee perfume ya Misri ili iwe ni zawadi ya binti yangu wakati iolewa. Alimamu Layth ibn Saad hakusema kwamba huyu mimi na yeye ikhtalafna, mbona mimi nasema ya kwamba si lazima amalu ahli almadina iwe ina nguvu, yeye wasema ni lazima amalu ahli almadina iwe ina nguvu. Akamtumia zawadi ya perfume ile bora zaidi Imam Malik. Wamekhtalifiana madhhabi, lakini hawakukhtilafiana kuteta. Msome huyu Imam Malik ambaye ndiye aliyemsomesha Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i amezaliwa Gaza, alizaliwa Falastini, kisha akaguria Makka yeye na mamake, babake alikuwa amekufa. Pale Makka akasoma kwa Muslim ibn Khalid na wengineo, kisha baadaye akahifadhi Muwatta ya Imam Malik, akagura Alimamu Shafi'i tahta albulugh, akenda Madina kwa sababu ya kusoma kwa Alimamu Malik, akasoma. Alimamu Shafi'i akaanza yeye mwenyewe kukhtilafiana na shekhe lake. Baadhi ya ara ambazo alikuwa akizitoa Alimamu Malik, Alimamu Shafi'i kanat la tujibuhu, lakini hakuna hata mahali pamoja Alimamu Shafi'i aliteta na Imam Malik au Alimamu Malik aliteta na Alimamu Shafi'i kwa sababu ya ikhtilafu ya zile wujahatu nadhar. Hakuna. Wakati mmoja katika wanafunzi wake yuwakusanya zile ikhtilafu za Imam Malik na Alimamu Shafi'i, alizikusanya kisha kitabu akakiita Ikhtilafu Shafi'i wa Malik, akamwonyesha Imam Shafi'i kwamba bana, mimi nimeandika hivi, naandika zile ikhtilafu kati yako wewe na Alimamu Shafi'i. Akamwambia la, hapana, si adabu, usiandike ikhtilafu Shafi'i, usitangulize jina langu mbele ya jina la shekhe langu, andika ikhtilafu Malikin wa Shafi'i, usiandike ikhtilafu Shafi'i wa Malik. Angalia mahaba yaliyokuweko kati yao. Basi namna hiyo hiyo Alimamu Shafi'i alipomaliza kusoma kwa Imam Malik akaelekea Baghdad. Kule Baghdad alipofika, ikawa Abu Yusuf Al-Qadhi, mwanafunzi mkubwa wa Abu Hanifa, amefariki. Akapambana na Muhammad ibn al-Hasan, Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, ambaye kadhalika alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Alimamu al-A'zam Abu Hanifa. Walitofautiana Alimamu Shafi'i na Alimamu Muhammad ibn al-Hasan, lakini hakuna mahali waliteta. Na Alimamu Muhammad ibn al-Hasan alikuwa akimpenda Alimamu Shafi'i ghayat al-hub, na Alimamu Shafi'i alikuwa akimpenda Alimamu Muhammad ibn al-Hasan ghayat al-hub. Hakuna hata mahali pamoja, maa ikhtilafi madhahibihim wa maa ikhtilafi araihim wa maa ikhtilafi wijahati nadharihim, lakini walipendana. Alimamu Shafi'i akatoka Baghdadi akaja Misri, akaishi miaka 6 Misri, ndio mpaka kufa. Pamoja na kwamba alipokuja Misri alikuta Misri kuna wanazuoni, lakini hakuna hata mmoja ambaye alifarikiana naye. Alimamu Shafi'i alipokuwa Baghdad, kule Baghdad akapambana Alimamu Ahmad ibn Hanbal. Alimamu Ahmad ibn Hanbal akaathirika na Alimamu Shafi'i, akaanza kusoma kwa Alimamu Shafi'i. Kwa hivyo Alimamu Shafi'i alisoma kwa Imam Malik na wakakhalifiana, hawakuteta. Alimamu Ahmad ibn Hanbal akasoma kwa Alimamu Shafi'i na wakakhtilafiana, hawakuteta. Ndugu zangu, hizi ikhtilafu zetu za madhahib zimetoka wapi mpaka kuwadhania wengine si Waislamu na Waislamu kumbe kuna Waislamu piwa, kuna Waislamu original na kuna wengine photocopy? Hii imetoka wapi? Waislamu sote ni original, hakuna photocopy. Maadamu mtu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Maadamu mtu yuwaswali, maadamu mtu hajaleta ile hajakataa jambo kubwa ambalo kwamba lajulikana min ad-dini bidharura, hajalipinga, mtu huyo ni Muislamu original, hata kama amesilimu jana, hata kama amesilimu leo alfajiri. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, dawa kubwa ambayo twaileta kwa nafsi zetu na kuileta kwenu nyinyi ni kwamba tushikaneni, tuwe kitu kimoja, tusitofautiane kwa namna yoyote, kwa sababu tukitofautiana Uislamu wetu utabakia sisi kwa sisi. Tutashindwa Uislamu huu hata kuuweka katika nyoyo za hawa watoto, kwa sababu sisi wenyewe tumetofautiana. Lakini siku tukishikana, siku tukipendana, siku tukiwa kitu kimoja, Uislamu wetu tutautoa nje, Uislamu utapendekeza, kwa sababu tumeonekana sisi ni kitu kimoja. Na tukisema Uislamu kwa ni kitu kimoja, hatusemi kwamba kusiwe na ikhtilafu. Hapana, ikhtilafu lazima ziweko, wala yazaluna mukhtalifin, ikhtilafu lazima ziweko. Wale wataswali hawapigi bismillahi, hawa wataswali wanapiga bismillahi, hawa wataswali hawaleti kunuti, hawa wataswali wanaleta kunuti, wale hawataki kufanya maulidi, hawa watafanya maulidi, wale hawataki tawassul, hawa. Lakini hizi zote iwe ni ikhtilafu katika wijhatu nadhar, kwa sababu ikhtilaf la yusabbibu haisababishi watu kutofautiana. Mnaweza mkatofautiana madhahabi, mnaweza mkatofautiana maono, lakini kilima chenu kikawa ni kimoja. Na tumetoa hii mifano michache ambayo kwamba mtaiona kwamba watu wameikhtilafiana, lakini bado kilima chao kilikuwa ni kimoja. Na lau utasoma katika historia utakwenda utaona mengi, hasa mtu akipata nafasi agoogle hichi kitabu cha Sheikh Atiya Muhammad Salim, Adabul Ikhtilaf fil Islam. Ukisoma hichi kitabu utaona mambo mengi na mifano mingi ya watu ambao walikuwa wamekhalifiana na wakaishi kwa kupendana na kuelewana na kuheshimiana, na Uislamu ukasongea mpaka wakatufikia sisi huku Isiolo, wakatufikia sisi Marsabit, wakatufikia sisi Moyale, wakatufikia sisi Nairobi, Mombasa. Hii ni kwa sababu ya wahda ambayo Waislamu walikuwa nayo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, twashukuru tena kwa mara nyingine. Kwanza kabisa ni kumshukuru ndugu yetu Sheikh Muhammad Nur. Kwa hakika hii safari yeye alikuwa ana hamu nayo zaidi kuliko sisi. Yeye ilikuwa amebeba ile hamu ya da'wa kwamba tufike kuliko vile ambavyo kwamba tulikuwa tukifikiria. Na kumshukuru kadhalika ndugu yetu Sheikh Muhammad Mukhtar, kwa hakika wametupokea, wametuweka malazi mazuri, wametuangalia hata hatujui tuwalipe kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu inshallah haya yote mnaoyafanya mtakwenda kuyaona siku ya Kiyama inshallah. Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipa thawabu nyingi nyingi ambazo kwamba hazina kipimo. Lakini kadhalika ni kushukuru wale ambao walikuwa ndio hamzatul wasli, kumshukuru kijana wetu Ustadh Muhammad Fazan ambaye alikuwa yeye ndiye hamzatul wasli kuifanikisha safari kama hii. Tusingelifika hapa ila ni mawasiliano yake yeye na Sheikh Muhammad Nuri, wakazungumza mpaka wakapangilia, wakaniletea tu ile ripoti kwamba tumepanga hivi na hivi na hivi, kisha baadaye Ustadh Salman naye akaingia kati, mipango ikaendelea mpaka safari ikasimama. Lakini kadhalika tuwashukuru nyote ambao kwamba tumekuwa pamoja katika jalsa hii ya alfajiri. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Kuja kuketi, tumechukua masaa yenu zaidi ya 1 hour mko hapa mwatusikiliza. Hii ni mahaba makubwa kwenu nyinyi ambao mmetuonyesha, na Mwenyezi Mungu inshallah ajalie hii sehemu tuliyokaa hii siku ya Kiyama itoe ushahidi kwamba tumeketi tukazungumza maneno ya kheri, na iwe ndio sababu ya kupata shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tawashukuru, ghaya ya kuwashukuru. Mwenyezi Mungu inshallah wajaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie. Na kama tulivyoelezwa na Sheikh Muhammad Mukhtar, bado rahalati zaendelea, tutakuwa na jalasati nyingine baada ya hapa ambazo wao wameziratibu na sisi tumekuja kwa ajili ya hizo jalasati. Kwa hivyo nyinyi tuombeni Mungu ajalie, kama tulivyokuja salama Tufanikiwe na yale ambayo tumekuja nayo na turudi majumbani salama, tukazikute aila ziko vizuri na hazina neno. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.